Kangu amekwisha tambua vizuri itifaki, na mimi napenda kuendelea hapo alipoishia kwa kusema kwamba mwanadamu yoyote anapozaliwa, baada ya kulia, baada ya kuthibitika kwamba yu hai, jambo la kwanza kabisa kufanyiwa ni kuvishwa nguo. Atakingwa na baridi, atafundishwa ubinadamu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa atafunikwa nguo. Na unapozungumzia nguo unazungumzia pamba. Unapoizungumzia nguo jua kwamba unazungumzia pamba kwa asilimia 90 na. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Mtanzania yoyote anapozaliwa au mwanadamu yoyote anapozaliwa anakuwa kwanza mwanapamba, alafu ndo mengine yanafuata mbele. Pamba, mambo vipi? Mwanadamu yoyote anapozaliwa anakuwa kwanza mwanapamba, alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa kusema halo, napenda nitumie nafasi ambayo amenipa ndugu yangu hapa kushukuru sana kusimama mbele ya timu ambayo imewahi kuweka historia, lakini timu ambayo inakwenda kuweka tena historia kwa namna ambavyo wanapamba, wana Mwanza kwa kushirikiana kwa ukubwa sana na serikali ya mkoa wa Pamba na viongozi wengine kuhakikisha inarudi.
Ameshawahi kupita polisi ya Rwanda, anatokea Hungary, na hii leo tuko naye hapa jijini Mwanza. Nataka kusikia kelele nyingi kwa Goran Kopnovic. Coach Goran Kopnovic msimu uliopita akiwa na Tabora, na safari hii ameamua kuja kuwatumikia Pamba.
Yes.
Ana uwezo mkubwa wa kulea wachezaji vijana. Kwa hiyo wana Mwanza, wachezaji wenu wapo kwenye mikono salama. Coach Goran Kopnovic.
Sio kila kocha mzungu ni kocha mzuri. TP Lindanda tunaye kocha wa mpira.
Sante. Coach Kopnovic ataungana na benchi la ufundi. Coach atakuja pamoja na benchi la ufundi pamoja.
Salvatore Edward Doctor, mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, midfield maestro, ndio kocha msaidizi wa Pamba Jiji. Kelele kwake kwa Salva Doctor.
Sante. Baada ya benchi la ufundi, naomba sasa tuwatambulishe wachezaji. Paul Kamtewe,
Golikipa wa zamani wa Kagera Sugar akiwatumikia Geita Gold, baadaye akaenda jijini Mbeya na Mbeya City. Kwa sasa tumeamua kuwa naye katika jiji lenye miamba na lililobarikiwa ziwa kubwa Afrika, Paul Kamte.
Kamtewe.
Wow. Wow.
Baada ya Paul Kamtewe, naomba kumtambulisha nyanda anayefuatia, naye si mwingine ni Ibrahim Isihaka.
Alianza maisha yake ya soka na klabu ya Mbao, akahamia mitaa ya Misungwi, klabu ya Gwambina, baadaye akaruka mpaka Green City Mbeya akiwa na klabu ya Mbeya City. Ibrahim Isiaka msimu uliopita na klabu ya Tabora United. Huyu ni kama Musa aliyowavusha Wanaisraeli katika jangwa. Yaani Tabora majirani zetu wamebaki kwenye ligi kwa nguvu ya Ibrahim Isiaka.
Naomba kumtambulisha nyanda anayefuatia, naye si mwingine
Kipa wa zamani wa timu ya Mawenzi Morogoro, akaruka mpaka Malawi. Taifa la Malawi likatamani kufanya kazi naye, lakini uzalendo ndani ya moyo wake akaamua kubaki Tanzania. Tanzania Prisons ndipo ambapo alionekana na timu ya taifa ya Tanzania. Clean sheet zaidi ya 10 msimu uliopita. Yona Amos Mwaituka.
Amo. Yeah.
Naomba kumtambulisha golikipa anayefuatia, naye si mwingine ni Shaban Kado.
Mike.
Historia inaanzia kwenye mashamba ya miwa 2009 na timu ya taifa ya Tanzania pale Algiers. Kwa kimo si mrefu sana, lakini uwezo wake ni mkubwa kwenye kudhibiti mikiki mikiki. Akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Yanga wakamuona, lakini Pamba msimu uliopita ni yeye, gloves yake ya dhahabu ndio iliturejesha kwenye ligi kuu.